Kazi yangu hii ya Chief Security Officer ni ya maana kuliko kazi yako ya kuoshaosha manguo hapa.
Kazi ya kusimama. Kazi safi ni muhimu. Peleka huko bwana.
Wewe kwenda huko osha manguo bwana.
Hapana, lige sina kazi ya kusoma kazi.
Chukua hata za misi uoshe.
Wewe unanyang'anya umbo kazi yake ya ulinzi na kuja kusema sema nini hapa bwana?
Osha osha manguo tu ndio kazi.
Kwenda bwana, sisi tumeona
Kwenda huko. Bure.
Ah, it's good, it's good, it's good. Kai.
Hey babe.
Hey darling, how's everything?
Everything is fine. Uko aje?
Ah, niko tu salama. I got here safely. Lakini nikuulize babe, yani hata siwezi pigiwa simu. Yani out of sight, out of mind. Nyinyi.
Ah ah, si hivyo. Nilikuwa nikucall lakini
Hapo hata hakuna explanation kwa sababu kuna uzuri gani? Mimi vile naona nimejam.
usijam. Sasa nilikuwa nikupigie. Si nimekwambia nilikuwa nikupigie.
Mimi ni vile tu nawapenda. Otherwise ningewalenga hata mimi. Ah, how are the kids?
Well, the kids are fine. Wako hawana neno, wako chini wanakula. In fact, I want to join them.
You guys enjoy the meal. I will talk to you later after mmekula.
Sawa sawa, wacha tumalize kukula, alafu we'll FaceTime with you with the kids. Si ni sawa? Okay. Sawa. All right. Bye bye. Okay.
Ah, ask you tikita.
Chloe, sasa hizi ni gani? Ah, ngoja msee. Mimi naongea kuhusu dream yangu usikule hizo mimi.
Relax.
Hata nilikuwa niwatumie kwa video shoot yangu lakini hakuna mtu nitatumia. Nitatumia kwa video yangu na shoot.
Pole, pole. We are sorry.
Chloe, Olympia. Hamkuli?
Achana na sisi bana. Kwani una life?
Nini shida yako? Mbona unapenda kuzushia na vitu hazikuhusu?
Niko na kazi zingine nafaa kuwa nafanya. Niliweka hizi food hapa mkule, ndio nikaosha hizi vyombo.
Sasa si unatuambia mambo ya vyombo misi.
Kwa watu upeleke kwa mtu.
Hey guys. Guess what? Your father just called. Amesema ataongea na nyinyi kwa face. Okay. So kwa nini mumenuna? Ni mara ngapi nimesema hakuna kutumia simu kwa meza wakati wa chakula? Okay. Yaani hamjakula hiyo masaa yote? Junior, hamkuli? Olympia? Chloe? Am I talking to somebody? Hebu nipatie hizi vitu. Give me this nonsense. Nipatie hizi vitu. Bring it. Leta. Nataka kujua kwa nini hamkuli.
Mom, ni Nini unastama stama? If you want to talk, talk. It's time you told your mother the truth.
Okay. Ni ukweli gani hamjaniambia?
Mama, Mi tangu niweke food mezani hakuna hata mtu ameguza na niko na kazi zingine nafaa kuwa nikifanya.
Hey, Missy, wewe nenda umalize kazi yako. I will handle this. Just go. Just nitawasort. Can someone start talking again? Junior.
Mom, you always told us to speak our minds without fear or favor.
Of course, my son. All of you are supposed to talk to me about any issue and to any other person who dares to listen.
All right. On that note, we want to let you know that we are tired of living in our own home like slaves. Sisi, we think it's time we solve this issue once and for all. Kama unataka amani, mama. Before vitu ziende south.
Eh? Hey, imefikia hapo? Eh?
Yeah.
Kishaanza sayansi kiuno kunengua, mekapu kinanga kama suti kama mbunge anameremeta. Buti mekapu kinanga kama hai, kwani tunafutwa kazi?
Badman, katanuka leo.
Na nilijua tu ni ile ndoto yenye babu yangu alinitumia juzi. Mimi sasa hii Nairobi nitakuwa mgeni wa nani?
Nini kusumbua wewe? Mbona unafikirianga tu vitu mbaya?
Hapana misi, ni ndoto, ndoto misi, ndoto. Ai.
Hizo ndoto zako zote zinakwanga tu negative. Hakuna hata kitu positive hata moja.
Unajua saa ingine mi ukaa hivi, naona ni kama watu wa kwetu wananilalianga nje walai. Cheka.
Eh? Utakuja kunimaliza.
Misi, yaani maisha imekuwa tu vile imekuwa. Anyway, najua ukuja hapa tuongelee ndoto zangu. Nini imekuleta hapa?
Junior wamekata kukula.
Hai, kwa nini?
Mimi sijui, nimejaribu kuwabembeleza, nimejaribu kuwabembeleza wamalizane nioshe vyombo, amekataa.
Na nikuulize, kwani mama yuko leo?
Mam ndiye ameenda kuangalia shida ni nini, ameenda kuongea nao.
He, wewe unajua mama nakuanga no nonsense. Mimi naogopa mama hata kuliko mzee, mimi nakwambia tu.
Mam ni mkali yes, lakini hakuna binadamu mzuri kama huyo.
Ni ukweli, pia mimi amenisaidia mara kadhaa sana.
Kwanza unakumbuka ile bonus tulipewa tukienda Christmas?
He, we, hata usinikumbushe. Hiyo ndio wakati nilifika hivi ushago kwa stage, nililakiwa kama mfalme. Nakwambia mimi nakaa hivi wakati ambapo naomba tu Mungu aendelee kubariki familia ya Alex.
Kweli, si ndio?
Ndio.
Hey mom, unacheka. It's not funny.
It's not funny.
Lakini watoto mtaniua. Missy, Missy.
Yes, ma.
Kuja, kuja ujibu mashtaka. Simama hapo. Hebu nikuulize Missy, hii nyumba umeshawainunua chakula ukapika hawa watu wakakula kwa hii nyumba?
Ai, hapana. Food either wewe ama Mr. Alexis ndio huwa anabuy.
Thank you very much. Sasa unaona watoto ati wanasema umewazoea, unawapikia mboga na unawapatia na ati hao si sungura.
Kivipi?
Hiyo yote mam ni ukweli, ni ukweli. Missy always serves us these bitter herbs.
Bitter.
Yes.
Chloe is right.
Na tukimwambia tutaki, anazieka tu.
She's right.
So si tunashangaa, are we gods?
Acha nikwambie, sisi tumesema as a matter of fact, tumechoka kuishi kama slaves. Hizi vitu upeane pale kwa street, hakuna mtoto atakula. Kwa nini sisi tuzikule kwa nyumba yetu? We are not gods, mom. Sisi ni binadamu. Hatuwezi ishi hivi.
In fact mimi nashangaa ni nini inaendelea hapa, kwa sababu dada akiwa hapa tunakulangata nyama mara 4 kwa wiki ni nini unacheki? Lakini sasa hapa mimi nashangaa ni nini kila siku unakuja kutuleta hizi vitu, mimi nashangaa ni kwani what is happening in this house by the way, ni nini?
Mom, kama mmesota tuambieni, si tutatoa do.
I miss my dad.
Nasema
Msee, kwani madhe bado anakupiga inspection? Hii room ni safi msee.
Iwe naye I see.
Ama ni kale kademo naletaga huku na utuambie.
Msee naye ai, nini? Wewe uko na mbamba kwani sisi kuwa tu msafi, chiki msee Chloe.
Usikale kademo naongelelea. We both know who is he.
Anyway guys, we have serious matters to discuss here, okay?
Okay.
Cheki guys, we need to be hard, okay? We're down the drain. It is how we address these matters. It's how we speak, it's how we express ourselves pale mbele, sawa? Tusiende kujichanganya changanya pale, okay? Solidarity is key. Number 1, twende.
Okay, first of all, I am tired of the dictatorship in this home.
Sisi tunafaa kuishi kama watu wazima. They should let us be. Tufanye vitu zenye tunataka. Make sure umeandika kitu nimesema hapo. They should let us be.
Okay. Okay. So, hebu tupitie kwanza hizi vitu zenye tumeandika hapa. Tumesema turudishiwe simu zetu na tuzitumie at any time, hata time ya food. Si ndio?
Yeah.
I mean, we even need to take photos za food to post IG. Come on.
Chakula gani? Hizi bitter herbs zimepikwa kama jana.
No, not these bitter herbs. Real food.
First of all, wakati walikuwa wanatengeneza hiyo kitchen menu, me I wasn't consulted unless uliconsultiwa. Uliambiwa?
Neither was I. I wasn't.
Chloe, uliambiwa?
Ah.
And then why are they making it for us? That's why tunafaa sisi tuconsultiwe menu next hapo. Si ati ugali, samaki, sijui hizo mabita herbs za misi pale hizo. We should be able to eat whenever, andika.
Nimeandika.
Whenever we want, wherever we want, however we want.
Hiyo nimeandika.
Yeah, zote.
Don't worry, nimeandika. It's here. Yes. Hey, we are done. We are done. Tumemaliza?
Kwa sure kuna kitu kingine tunasahau?
Ni hiyo story ya nini?
Hapana, tumemaliza and those are our resolutions.
Food, simu.
Are you okay with that?
Yeah.
Aya, mikono zenu
Let's go get our rice.
So freedom in three.
hapa.
Freedom, freedom, 1, 2, 3. Freedom.
Si ndio? Nimekwambia wamekataa kukula mboga. Watu wanaziita bitter herbs. Aki Alex, hawa watoto siku moja watakuja kuniua. Eh? Hakuna kubembeleza. Hapana. Tunakaza kamba kabisa. Eh. Uh-huh. I understand. Yeah. Hiyo strategy itawak. Hiyo nayo itawak. I'm very sure itafanya. Okay, sawa. Bye. Okay, bye. Mumeamuaje watoto wangu wapendwa?
Here is a letter for you.
We? Sawa sawa. Mmedecide mnataka kukuwa independent?
Mbaya sana.
Manake ninaona mnasema ati mimi na baba yenu tumekuwa dictators.
Mbaya sana.
Hata wewe unajua.
Hata wewe unajua mama.
Mimi na baba yenu tumeona we will just grant you your wishes.
It's okay.
Finally.
Sawa sawa. You are free to kukula ile kitu mnataka, kufanya vile mnataka, si ndio?
I mean, si ni watu wazima, tunajua chenye tunafanya.
Freedom. Yeah. Yeah.
Tumegrow.
Kabisa. Nyinyi ni watu wazima kabisa. I agree. So, when do you want to be independent?
Si leo. Kwa nini kesho?
Kwa nini kesho?
Leo.
Aya, si kesho? Ala. Okay.
How was life in KU?
Ah, ilikuwa ngumu.
Yeah? Tatu, wewe ni mdem mrembo, mdem young, umesoma mpaka kampo, umegraduate, uko na papers, alafu ukaamua mimi sitangojea job ikuje.
Yeah. Mm. Mm. Mhm.
Before ikuje, hebu acha nifanye hii shughuli because ni shughuli poa ndio, but watu wengi watakwambia mimi sifanyi, mimi nangojea white collar job, nimesoma, si ndio?
Mm. Mm. Ndio nimefanyia.
Kibarua kama gani ingine umefanya before?
Nimeifanyia kwa salon and cosmetic. Na nimeajiriwa kama attendant. Yeah.
Do you ever see yourself living here to go do kenye ulisomea? Ama pesa ukisha.
Nimetuma wakusalimie, barua pia nimetuma usome, nikiwa nikitembea mara kwa mara dunia nikitembea. La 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 la. Hey. La, la.
Misi. Wewe taua mimi hapa bwana.
Hey. Hey.
Mbona hukuwahi niambia ati wewe unakuanga model?
Mimi sio model, lakini ni dream nimekuwa nayo tangu nikuwe kasichana kadogo.
Messi, nikuulize, wewe ulijifundisha wapi mambo ya modeling?
Ya ye. Sio modeling. Sema model.
It is what it is, it is what it is. Nimesema kitu nimesema, modeling.
Yaani nyinyi wawili saa zote hivi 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 hivi. Eh? Hakuna siku tu mtakaa vizuri na amani hata sekunde moja.
Kwenda shule ni kitu ya maana sana.
Hey, controller, usijaribu kunidharau wewe kwa sababu nashika rungu hapa. Usinidharau. Wacha niulize swali yangu vile mimi mwenyewe najua. Ehe, Messi, hii mambo ya modeling na kutembea kwa maringo, kutembea kwa madaa, Ulijifundishia wapi? Kwa sababu yenyewe.
Ni tu kwa mtandao. Si unaona venye siku hizi mambo zimeenda digital, eh?
Huyu ni msamba ajui, wacha tumuonese bwana. Sika mimi hapa.
Wacha. Ala.
Kaa huko. Misi, wewe naenda wapi? Naweza kusindikiza wewe?
Niko tu sawa. Siendi mbali. Hapa tu.
Hapa tu. Mali safi iende chain chain.
Willing, are you ready? Willing, are you ready? Willing, willing. Are you willing? Are you ready? Willing, are you ready? Willing, willing, willing. Willing, are you ready? Mom, what are you doing? I'm preparing dinner. Hatujakula, remember?
Junior, najua mjakula. Si mlipika mkakataa kukula?
But we wanted chicken, Mom.
Whose chicken?
Our chicken.
Junior, ulitoa pesa ngapi kununua hii kuku? No, how much did you buy this chicken for? Ama ni Olympia alinunua? Na hizi tomato zangu Chloe ndo alinunua, si ndio?
But Mom, this isn't fair, honestly.
Hey. Eh? This isn't fair. Junior, what isn't fair is having ungrateful children. Eh? Nyinyi mko na kila aina ya chakula mpaka mnachagua ile mnataka. Do you know how many children out there wanataka chakula hawana?
Sasa mom, unataka tukule nini surely? Surely, Mom.
Mimi sijui. Because you, my children, are independent people. Please, leave my food alone. This food that my husband, your father and I buy in this house is to be served, prepared, and partaken, following rules. So my friend, kanyaga nje, get out of my kitchen.
Mom. Sasa mbona unanizimia wifi? Unaona na watch movie hapa. Seriously.
Nani analipia hii wifi?
Si ni dad of course.
Bas. Kumbe unajua dad ni wangu. Sawa. Na hii wifi ni yeye analipa. So ninakuanga kwa hiyo mix. Sawa. Nataka unielewe. I'm only going to say this once. Hii ni sisi tunalipia. Nyinyi mko independent. Umenielewa?
Mom, kusema tu ukweli. Kusema tu kweli, kila kitu kwa hii nyumba pia ni yetu.
Not for now. Mulisema mnataka freedom. Si mlisema sisi tuko na masheria. Miss Independent anajitafutia. Get your own things. Get your own husband. Eh? Like my own. Wenye tunajibamba. In fact, tawacha tusi.
This is not fair. Even that one, that is my computer and you know it, mommy.
Chloe Secho. Nataka kujua. Hebu nikumbushe. Nilikuona ukikanyaga mguu ukienda industrial area kutafuta job. Ulikuwa CBD town ukitafuta kazi. Ndio kuja hapo unipigishe mdomo ati umenunua. Wewe unajua bei hii kitu?
Alright.
It's me, your mother. Can I come in?
Mom, jeez. What happened to respecting my privacy?
What happened to independent people who are supposed to move out of a house full of dictators and rules?
Is that what this is all about?
Yes, my dear.
But I'm your child. I deserve to be treated as one.
Well, from today, you forfeited all those rights. Sababu mliamua mnataka kukua independent. And from look of things, naona naenda kuoga.
Of course lazima nioge nikitoka kwa nyumba, meeting my friends in a bit.
Na maji gani?
Ya kanjo.
Maji ya kanjo yenye mimi ninalipia. Mimi na mume wangu, baba yenu. Huh? Independent people pay for their water. They don't need their parents.
Seriously?
In fact, nilikuwa nakuja kukwambia nimefunga maji kwa main source. So, kama unataka maji, you pay for it. Excuse me.
Stima! Mom!
Stima pia mtalipia.
Kadha vinyogo bwombe, owangu vinyogo bwombe, kadhano, owangu vinyogo bwombe, kadha nyogo bwombe, owangu vinyogo bwombe, vinyogo bwombe, owangu vinyogo bwombe, kadhano.
Ala. Yaani wewe nikuulize, ulitoka tu ushago kwenu huko ukakuja Nairobi kufua nguo?
We, swali moja unataka nikujibu mara ngapi? Maneno ya kuuliza swali moja mara milioni moja. Mimi sio warika yako, unasikia?
Pressure zero, pressure zero controller. Utapata hapa ugonjwa wa sukari. Unajua controller, nimekuwa nikifikiria sana na hii kitu imekuwa ikinipatia mawazo sana. Unajua hapa kwa Mr. Alex tunaishi maisha mzuri sana. Watu wengi wanatamani maisha lakini wanaionea tu kwa ndoto.
Kama kuna mtu umewekwa maisha mzuri na kula bure hapa ni wewe.
Unamaanisha nini?
Wacha tuambiane tu kweli bwana. Wewe kama si Mr. Alex, hii Kanairo ungekuwa unaishi wapi?
Unaona sasa umeanza za ovyo. Umeanza za ovyo, si ndio?
Tuweke mambo peupe peupe bwana. Unajua afadhali mimi niko pale City Cotton nang'ang'ana na maisha. Wewe si uko hapo unalisha na unalala bure, unaringa hapa.
Unataka kujua kwa nini nilipewa nyumba hapa kazini?
Kwa nini?
Nikwambia kwa nini nilipewa nyumba hapa kazini? Kwa sababu kazi yangu hii ya Chief Security Officer ni ya maana kuliko kazi yako ya kuoshaosha manguo hapa.
Kazi ya kusimama. Kazi sasa ni muhimu. Peleka huko bwana.
Wewe kwenda huko osha manguo bwana.
Hapana, sina kazi ya kusoma kazi.
Chukua hata za misi uoshe.
Wewe unanyang'anya umbo kazi yake ya ulinzi na kuja kusema sema nini hapa bwana? Kwenda bwana, sisi tumeona
Missy? Missy! Oh. Eish. Si unakaa poa. Oh, you look really beautiful. I love the skirt.
Here goes.
Imekuwa sawa? Iko sawa. Asante. Sawa, sasa nataka kwenda nipeleke joint ingine. They serve the best fried chicken with chapati and pizza. Ama unajisikia na burger?
Pizza iko fine.
Sawa sawa. Wacha nikwambie, mimi kwanza ni yule tutateremsha na ka milkshake baridi. Sawa. Sasa nafikiri tuko sawa, tunaweza ondoka.
Mama. Tunataka kukuongelesha sisi kama watoto wako.
Hey, Missy, umesikia? The children want to address me.
Mama, si unajua sisi ni wako.
Mommy. Mom.
Oh.
Mommy. We want to say that we are sorry.
Really?
For everything that we did. Tunaomba utusamehe.
Okay. So how do you want to do it? Of course, you know the drill. Huh? Please, msituwastie time. I've made reservations. Can you make one unison, one choir, and do the necessary? We want to leave.
Wazazi wetu are the best na mimi ni pumbavu.
Umesikia? Mimi sijasikia. Ati?
Wazazi wetu are the best na mimi ni pumbavu.
Okay. Kwani hamjakula? Oye. Hebu semeni kwa nguvu nisikie.
Wazazi wangu are the best na mimi ni pumbavu.
Fantastic. So, my date still stands with Missy. Madam Clean, enda uoge. Madam Wi-Fi, jibambe. Chief Chef, ingia jikoni mtayarishe dinner na nikute mumepika. Me and Missy, date yetu bado ina stand. Sawa sawa, we are going to slay. Na nikute mumepika dinner unless mnangoja mupike hii kichwa yangu. Churus. Missy, let's go.
Tumemiss shopping, nimeapologize.